Na alikuwa Uthman mtoto wa Affan, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, idha waqafa ala kabrin, pindi anaposimama katika ukingo wa kaburi au katika pembe ya kaburi, yabki, Uthmani huwa analia, hata yaballa lihiyatahu, mpaka ndevu zake zinatota na kuroa machozi. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi bushira biljannati, ambaye aliyepewa bishara ya kwamba anakwenda kwenye pepo ya Allah jalla wa ala, wa huwa mazala fi kaidi lhayati, na yeye bado yuko katika maisha ya dunia, lakini anaposimama kwenye lile kaburi, yabki, analia hata yaballa lihiyatahu, mpaka ndevu zake hizi zinajaa machozi. Faqila lahu, anaambiwa Uthman, tadhkuru ljannata wannara, ya Uthman, unakumbuka na kutaja moto na pepo, wala tabki, na wala haulii, watabki min hadha, na unalia kutokamana na kuliona hili kaburi. Hawa ni masahaba wanamuuliza sahaba mwenzao, ukikumbuka pepo na moto, ukitaja pepo na moto, wala haulii Uthman, lakini unapoliona kaburi unalia kwa sababu ya hili kaburi. Qala, akasema Uthman, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, innal qabra, hakika ya kaburi, awalu manazili la akhirati, ndiyo sehemu ya kwanza ya akhira ya kushukia. Lile shimo ambalo tunaloliona tunapokwenda kumstiri na kumuhifadhi mwenzetu anapotutoka katika huu ulimwengu, ndiyo sehemu ya kwanza ya akhira ambayo anashukia mwanadamu. Fa in naja minhu, atakapofaulu mwanadamu kwenye hilo kaburi, fama ba'dahu aisaru minhu, kinachokuja baada ya hilo kaburi kitakuwa ni chepesi zaidi. Maana yake ikiwa ndani ya kaburi utakwenda kupata neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ukapata bustani miongoni mwa bustani za peponi, basi tambua kinachokuja kitakuwa ni chepesi zaidi. Wa in lam yanju minhu, na yule ambaye hatofaulu kwenye hilo kaburi, fama ba'dahu ashaddu minhu, kinachokuja baada yake kitakuwa ni kibaya zaidi. Kwa maana ya maneno haya, ina maana lile kaburi ni kipimo cha yale matendo yako uliyoyafanya kwenye hii dunia. Kama utakuwa umekwenda kukutana na mambo mazuri, hii yamaanisha amali zako zilikuwa nzuri katika maisha yako. Lakini ukienda ukakutana na mambo mabaya, fahamu ya kwamba maisha yako ya duniani hayakuwa mazuri. Qala, kisha akasema Uthman, wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, ma raaitu mandharan qattun illa walqabru afda'u minhu, sijaona sehemu ambayo inayotisha kabisa isipokuwa kaburi linatisha zaidi. Watu wanaliona lile kaburi ni sehemu tu ya kawaida, mtu amekufa, watu washafanya taratibu zinazotakiwa za kisheria, imebaki kwenda kuzikwa, basi wanakwenda watu wanazika tu pale, wala hawapati ibra wala hawapati mawaidha kwa kupitia lile shimo ambalo kwamba mtu atakwenda kuwekwa baada ya kufa kwake. Ulikuwa na uwezo mkubwa sana, ulikuwa unamiliki mali nyingi sana, ulikuwa unatembelea vipando vizuri sana, ulikuwa una maisha mazuri sana, lakini baada ya vitu vyote hivi, wakati unapokufa unakwenda kuhifadhiwa kwenye shimo, shimo ambalo hautowekewa godoro, hautowekewa mto, hautowekewa taa, wala hakuna Yako atakubali kuzikwa na wewe ili muweze kutia stori kwenye lile kaburi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake mengine anasema, zuru lqubura fa innaha tudhakirukum lakhirata, tembeleeni yale makaburi enyi wanadamu, enyi Waislamu, hakika yanawakumbusheni siku ya mwisho. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sijawahi kuona sehemu inayotisha kabisa isipokuwa kaburi linatisha. Ndiyo maana Uthman radhiyallahu anhu anaposimama kwenye lile kaburi, yabki bukaan shadida, analia kilio ambacho ni kikali. Kaiangalia hadithi hii imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3461. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1684. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, istaidhu billahi min adhabil qabri, jilindeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na hii adhabu ya kaburi. Kwa sababu gani? Innahum yu'adhabuna fi quburihim, hakika wanadamu watakwenda kuadhibiwa kwenye makaburi yao, adhaban tasma'uhu albahaimu, adhabu ambayo wanaosikia ni wanyama peke yake. Lakini kuna baadhi ya Waislamu mpaka leo wana ati ati, wana wasiwasi ya kwamba eti je, kuna adhabu ya kaburi? Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi maneno ya matamanio ya nafsi yake, bali anazungumza wahi unaotoka kwa Allah jalla fi ula. Fahamu kuna adhabu ya kaburi na tunatakiwa tujilinde na adhabu ya kaburi kutoka kwa Allah jalla fi ula, adhabu ambayo mimi na wewe na majini hatuna uwezo wa kuisikia isipokuwa wanyama ndio wanasikia adhabu kama ile mtu anapoadhibiwa. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 3125. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 942.